Kaka samahani, kuna mtu namtafuta, ana miwani nyekundu, ana uwalaza na kipara. Ni mwongeaji kidogo, si sana jamani, namtafuta kapotea. Hujamuona kweli? Hapana, sijamuona. Labda ujaribu kuangalia mbele pale kidogo, ukaulize mbele pale ndo kidogo center. Sawa kakaangu, asante. Yombo, nitakupatia wapi mimi? Nishakumisi jamani. Mkuu, nadhani umeona aliyotokea, ni kama tumechochea vita. Yule mpuuzi kaanzisha ugomvi, wamemchukua mtu wetu, sisi tumemchukua mtu wao. Auoni kama kuna tatizo hapo? Ninachojiuliza hapa ni kwa nini tumeshindwa kumsaidia Jessica mpaka ameingia kwenye mikono ya wale, na yule ni agent, wanaweza wakamfanya chochote akatoa siri za taifa.
Mkuu, naamini hakuna tulichokipoteza. Kwa nini? Wao wana mtu wetu, sisi pia tuna mtu wao. Kwa hiyo na sisi pia tutamtesa mpaka atoe siri za taifa, tujue silaha wanafichaga wapi.
Ila hapo ni kweli, na sasa hivi wameshakimbia, hatuna cha kufanya. Cha kufanya kurudi kambini. Twende kambini. Dada, ukweli wako ndio utakao kuweka huru, ila ukitaka tukutese au kupotezeana muda, basi tutafanya hivyo. Sasa hapa nataka tuongee kiume. Ukweli wako unataka kufanya uendelee kuishi. Tunataka baadhi ya siri za nchi unaozifahamu na najua unazo za muhimu sana, na ushirikiano wako tu ndio utakao kufanya sisi na wewe tuwe marafiki. Kwa hiyo la sivyo tutafanya chochote juu yako. Jamani, hivi nyie mbona mnanizungusha zungusha siwaelewi? Kwa hiyo mmebadilishana. Ujue msinichanganye. Hebu mnionee hata huruma jamani mnavyonihangaisha hivi. Alafu mbona ongea sana ndio ulivyo kiburi? Wewe unaonaje? Oh, unataka kuona nachokiona eh? Basi ngoja nikuoneshe naonaje. Hicho ndo nilichokiona pia kwangu mimi. Kwa hiyo nachokitaka hapa ni kujua nyaraka za serikali zinahifadhiwa wapi na silaha pia zinahifadhiwa wapi. Jamani, mnapiga vibaya, mmeshanichanganya akili, mmegeuza geuza, mmeshanipindua figo, mmeshanifanya nini? Mbona mnanifanya hivi jamani? Yani mnapiga kama mnakanda unga. Sasa hizo nyaraka nazitolea wapi eh? Mmenipiga mpaka mmenipandisha kidakatonge. Mnataka mniwe mtoto wa maskini mwenzenu. Yani bado unaita masikini jeshi la polisi eh? Mbona mnapenda kuniwekea makosa? Sitaki kusikia chochote, nachotaka ni kujua nyaraka za serikali ziko wapi na silaha. Ebu subiri kidogo, ndevu uchwala, tuelewane kidogo. Eti baba, sasa unavyoniangalia mimi nafanana na mwanajeshi nanuka damu tu hapa, nanuka shida, hamna hata huruma jamani. Mbona mnanifanyia hivi hapa hivi? Mkinichoka mnabadilisha, yani hapa nyie nawaangalia tu, baadaye mkinichoka mnabadilisha tena kwa wanajeshi wengine, mnitoe tena mnipeleke huko, mnipige ni mpaka mnivimbishe mdomo, mning'oe mdomo, nishinde kuongea domo fulai. Ebu kelele wewe, nani ndevu uchwala? Tutaenda polepole tu. Umesema unaitwa Jessica, alafu wewe inaonekana sio mkorofi, na wewe unaonekana unapenda sana amani na nimuelewa pia. Kwa hiyo sisi hatutaki kukufanyia chochote wala kukufanyia fujo wala kukufanyia kitu chochote kibaya. Kwa nini tusingeamaliza haya tu? Na kwa hiyo nilivyofuatilia, inasemekana upo na baba yako na mama yako, una mtoto mmoja, mume wako alikufa kwenye vita, ila tusifikirie hayo yote kwa labda sisi tutazuru familia yako. Hapana, natakiwa tu tuelewe, na tunachokitaka ndicho tulichokwambia, na hatuna wazo kihivyo kama tazuru familia yako kwa kuwa hujataka tuzuru, ila ukitaka tuzuru familia yako pia tutaizuru. Tunachokitaka sisi ni hicho tulichokwambia. Umegoma kusema eh?
Mkuu, hakuna taarifa zozote kuhusu huyu mtu, kuanzia jina mpaka anapokaa mpaka mazingira yote yanayomuhusu, hakuna chochote. Inaonekana serikali yao imefuta nyaraka zake zote kwenye kompyuta.
Jamani, nimeshawaambia kila kitu, na hapa nimeshawaambia sijulikani mpaka mbinguni. Mmekaa hapa, mmekaa kukaza makomwe kunipa miazabu eti niseme silaha ziko wapi? Mimi labda mniambie habari za kula na kulala bure. Hayo habari ya silaha nashikia wapi? Labda ndotoni. Nilichogundua hapa, huyu anajifanyisha mpaka wamefuta taarifa zake, atakuwa na cheo kambini kwao. Sasa tunatumia plan B na atasema tu.